Na Mwenyezi Mungu Subhanahu alipoizungumza ndoa, Mwenyezi Mungu katika Qur'an alipoizungumza ndoa anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, na katika dalili kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipokuumbeni nyinyi, kisha alipokuumbeni nyinyi wanaume hakukuumbeni akawacha hivyo hivyo, bali akakuumbieni na wanawake. Unapozungumza society yoyote, jamii yoyote, unazungumza mahusiano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza mahusiano ambayo yanayoundwa na ndoa. Mwenyezi Mungu anatutaka tutengeneze jamii ambayo mahusiano ya jamii ile, kukua kwa jamii ile inatokana na ndoa. Kwa unapozungumza jamii unazungumza familia. Unapozungumza familia katika Uislamu unazungumza ndoa. Unapoizungumza ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema madhumuni makubwa ya ndoa, sababu kuu ya msingi ya ndoa, anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kuwa ni watulivu. Ndoa ni kutafuta utulivu. Ukisikia mtu ameoa, maana yake ametafuta nini? Asakina, ametafuta utulivu. Ndoa inahitaji utulivu. Unapozungumza swala la ndoa, unazungumza utulivu baina ya mume na mke. Mume anapotoka nyumbani, kama ndoa ina utulivu, mume anaenda kuyafanya kazini, anaenda kuyafanya kwa kiwango cha juu kazi zake, anaboresha kazi zake, atafanya kazi zake katika hali nzuri. Kwa nini? Kwa sababu anakotoka kuna utulivu. Lakini anapotoka kukiwa hakuna utulivu, hakuna atakachokifanya kikakaa vizuri, ataharibu. Kwa nini? Kwa sababu hana sakina, hana utulivu. Kwa hiyo ndoa ni utulivu. Na ukiona ndoa haina utulivu, lazima ufanye juhudi zako zote kadri unavyoweza. Na mpaka Qur'ani ikatufunza, ukiona matatizo katika ndoa, fad'u hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuta mtu mmoja katika upande wa mwanamke na mtu mwingine katika upande wa nani, wa mwanaume, kisha wakae waanze kuzungumza, wasuluhishe ile ndoa, ili malengo ya ndoa yaendelee kulindwa, utulivu uweze kupatikana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kisha ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati hupatikana katika ndoa. Huruma ya dhati hupatikana katika ndoa. Na ndio maana hapati za maneno mawadda. Katika lugha ya Kiarabu tuna neno hubbun ni kupenda, na kuna neno mawadda tu. Nini tofauti baina ya hubbun kupenda na mawadda? Hubu ni mapenzi yale ambayo yanaanzia nje yanaenda kuingia ndani. Mapenzi ambayo asili yake yanatoka nje yanaingia ndani. Mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia masahaba Bwana Mtume, anawaambia in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ukishafanya ittiba, ukishaanza kumfuata, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu kweli, nifuateni mimi Mtume Muhammad. Kule kuanza ittiba, ukishaanza ittiba tayari mapenzi yako yamefika moyoni, yanabadilika na change, yanakuwa nini? Mawadda. Ndio maana Mwenyezi Mungu anazungumza nini hubu pia, asema zuyyina linnasi hubu shahawati minan nisa, kwamba wanaume wamependezewa kuwapenda wanawake. Akimuona asema fesi yake nzuri, akimuona anasema figa yake nzuri, akimuona anasema namna anavyosema umbo lake zuri. Zuyyina linnasi hubu shahawati minan nisa, kwa mapenzi yale yanayoanzia nje kisha yakaenda mpaka moyoni.
Yakifika moyoni yanaitwa ni mawadda, maana yake yanaenda kuwa mapenzi ya dhati. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuhusu familia ya Bwana Mtume alisemaje? Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Sasa almawadda, kwa sababu anajua masahaba wana mapenzi ya dhati kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa yale mapenzi ya dhati wawapende familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema ninakupenda kutoka katika moyo wangu, upendo huo ukiwa umo ndani ya ndoa ni upendo wa kweli wa dhati, kwa sababu kule kupenda kutoka katika moyo ni mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya ndani ya ndoa, ameyaweka ndani ya ndoa. Kwa hiyo katika ndoa kuna mapenzi ya dhati, katika ndoa vile vile kuna huruma ya nini? Ya dhati.